Vipi, umeonaje show? Ile show ulikuwa unanengeneka kule, sijui ya Anisi, sijui kalienda kakarudi, na ulioiona hapa.
Lakini mimi Usama sikutaka hiyo.
Hujapenda nini wewe? Alafu sikia, hata siku nyingine wewe sio pigo zangu. Ila sema baridi tukibaharia, kwa sababu umetaka mwenyewe tumekupa. Siku nyingine ukitaka nitafute. Fala wewe.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita, ni ya simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida.
Hey bro.
Karibu sana.
Hey. Ah, joto.
Na ni kweli.
Ah, kuna joto huko.
Kweli.
Kweli.
Ah, joto lipo.
Hivi? Ah, kuna joto.
Joto lipo. Karibu sana.
Kwa sababu mimi nimekaribia. Nimekaribia kabisa, namshukuru Mungu niko poa. Sijui Muda mrefu sana ndugu yangu.
Kitambo.
Bro, miaka mingi sana yani.
Mpaka naona yani ulikiruzi kwa sana.
Jini mambo mengi, unajua kule uhakika pesa nini wewe.
Pesa ipo. Hebu ona tu.
Uhakika wapo mjini uhakika.
Tunakosa hata vocha Karibu sana.
Ah, kweli. Lakini mazingira yako nimeyapenda mzee.
Tupo taratibu taratibu.
Migomba, mifugo, nini safi yani.
Ni kweli, ni kweli.
Fresh hapo mazingira yanaenda fresh.
Karibu sana.
Vipi lakini habari ya siku?
Safi.
Mambo yanaenda.
Hujaonekana kitambo miaka sijui. Hivi wewe vipi? Haukumbuki nyumbani?
Ah, sio kwamba sikumbuki.
Nini shida?
Kumbuka ila tu ndio hivyo mambo mengi, si unajua ndugu yangu. Mambo mengi.
Vijana nyie bwana.
Mengi unaelewa mambo ya mjini, mambo kibao yani. Si unajua eh. Eh, ndugu yangu.
Karibu sana.
Karibia ndugu yangu. Eh, nipange lakini.
Aise hapana. Tunamshukuru Mungu, tuendelee vizuri. Dakika si nyingi. Yaani kama mpishano vile.
Nini tena?
Babako si ametoka hapa? Nakwambia.
Ehe. Kaja kwa amelopoka lopoka vipi tena?
Hapana.
Hajalopoka chochote.
Hapakuwa na chochote. Isipokuwa anajiuliza. Yaani aliponiambia tu kwamba bwana wewe umeshafika hapa.
Yeah.
Nikajiuliza kuna nini? Eh?
Hamna.
Kuna nini hebu?
Kwani rafiki brother, huko babako kuna shida. Sija hata kusalimia ndugu zangu jamani.
Ulishatuzira wewe ujue.
Hapana, siwezi. Huko Huko nyumbani.
Najifikiria. Vijana nyie.
Hapana bwana, lazima nisalimie kama hivi safi yani. Sio kuna shida ndio hivyo.
Hakuna shida yote.
Hamna shida yote. Kwa na amani kabisa. Mtu kusalimia safi yani.
Sawa.
Bro, hamna shida yote. Eh.
Sawa bwana. Kama hakuna shida sawa lakini
Vipi bro, basi kuelewa.
Hamna.
Una sita.
Mwenyewe hapa ngoja nimalizie haka kasimu kwa watu hapa nataka nikamalizie.
Mzee kaongea, basi kuelewa.
Hamna.
Basi malizia simu yako, nasema Inabidi unipeleke basi.
Sio mbaya.
Malizia simu yako tuweze mara moja.
Ete.
Eh.
Basi hakuna neno.
Fanya
Nashukuru bwana. Sawa. Sei.
Basi tunakuta kona hapa basi.
Hakuna tatizo.
Pamoja.
We unakaza kaza tu vimiguu unaenda.
Nenda huko mbele blaza.
Nani blaza yako? Shika yako uone kama ni kubwa ngedele wewe, kenge mkubwa uliyekosa haya, mshamba wewe. Afu bado najiuliza, hivi we ng'ombe wewe ulipata ujasiri gani wewe wa kutoka huko unakuja kujitambulisha mimi na Kitasa ni mtu na kaka yake, kumbe ni vimalaya tu.
Sasa blaza, kwa kipindi hicho sasa mimi ningesemaje sasa?
Ulikuwa ujue cha kufanya?
Ndio.
Ulikuwa una cha kusema wewe?
Ningesemaje blaza kwa muda?
Isitoshe ulikuwa unajua kabisa kwamba Kitasa anatembea na mke wangu. Yaani Kitasa anatembea na Sofi. Si ndio hivyo? We kenge.
Wengedele wewe, mshamba usiyejua kuoga. Nakuuliza, huyo mara mwenzio yuko wapi?
Nani sasa?
Usinipangie mimi cha kuongea. Malaya mwenzio yuko wapi?
Sasa malaya mwenzangu nani?
Nakuuliza, Kitasa yuko wapi?
Ah, Kitasa. Mimi sijui afu aliko.
Aha, unajichekesha chekesha, unaniona mimi shoga yako, si ndio hivyo?
Mimi sijui.
Narudia tena, Kitasa yuko wapi?
Blaza.
Narudia wewe, Kitasa yuko wapi?
Blaza mimi nakwambia sielewi.
Kitasa yuko wapi? Takugonga vibao ngedele wewe.
Mimi sielewi blaza, niachie.
Wewe usinipangie. Kitasa yuko wapi?
Blaza mimi sielewi.
Nakuuliza, Kitasa yuko wapi? Takulisha vimitama sasa hivi.
Blaza mimi
Sikia wewe ngedele. Nakupa siku hizi.
Blaza niachie.
Siku ngapi hizi nakupa?
Siku tatu.
Siku tatu, si ndio hivyo? Siku ngapi?
Tatu.
Niwe nimempata Kitasa. La si hivyo. La si hivyo. Hichi kichwa hichi kitakuwa lali yangu.
Sasa blaza niachie.
Ngedele wewe uliokosa matunzo, tembea huko. Chola huko. Kuweka vibao ng'ombe wewe.
Shoga we.
Nakuona shoga yangu. Mwenye mji umerudi. Shoga yangu. Yaani mji ulipoa.
Usiniambie.
Yaani kwambia shoga yangu mji ulipoa ulivyoondoka wiki mbili hizi. Mji ulipoa nakwambia, nahisi sasa ulivyorudi hivi huu mji utachangamka.
Usiniambie shoga.
Ulivyosafiri hizi wiki ngapi nakwambia shoga mji ulinoga huu, yaani ulipoa. Sijui nikueleze kitu.
Sipati picha. Yaani sipati picha.
Yaani nakwambia shoga yangu, lakini sasa ulipitwa.
Na nini tena shoga yangu?
Ulipitwa shoga yangu kwenye msiba huu wa mama yake Lusamwa. Mama yake Lusamwa kafa. Tena alifia kwa ukweni kule. So
Shoga yangu sio kama unanidanganya.
shoga, hivi mimi na wewe tuna baya? Maifinga utani wa kutaniana kwamba ni
Shoga yangu kwa nini ulishinda kunipigia simu kusema jamani huku kuna shida gani, kuna hivi na hivi?
sasa huo muda sasa mimi ndo nilikuwa sina shoga yangu. Maana msiba ulikuwa moto, msiba ulipamba moto. Kwanza action tu, mwenye msiba tu hakuwepo msibani. Aya, huyo Lusamwa kwanza alikaa huko haelewi msiba mamake umetokea wala nini. Mimi ndo nilipata taarifa, nilikuwa napita pita zangu shoga yangu. Taarifa.
Yasinta hata uongo. Hey, kwa sababu mimi kila kinachotokea hapa lazima niambiwe.
Mungu.
Kulikoni huo msiba msinipigie hata simu?
Shoga yangu ndo maana nakwambia ulipitwa au msiba. Mimi habari za kushika simu nilikuwa huo muda sina. Msiba ulikuwa moto. Yaani unajua moto moto.
Haya shoga yangu, niambie kwenye huo msiba kulikuwa kuna nini? Maana umeniambia kulikuwa kuna mambo sio poa.
Walipigana, yani walipigana. Kuna wifi yake Sophie Vai alikuja, we Vai alishajua kwamba Sophie anatembea na nanilia na Kitasa na mimba yake. Sasa kwenye msiba wifi mtu alipigwa, nakwambia huyo Kitasa kwanza walimpokea pale getini. Shoga, nakwambia roho yangu ilikuwa inafurahi tu, inafurahi.
Shoga we.
Yaani wewe msiba ulikuwa moto. Nilijipatia vitu mule. Yaani nilitoka na nanilia na news. Yaani taarifa mpya mpya.
Jamani, yani hicho kitu kwanza, hicho kitu. Yaani kimenifanya mpaka nichanganyikiwe. Mbona kama kukupo kuna maudamvu damvu hapo sijayapata?
Unaongea kwa sauti ndogo. Yaani msiba ulikuwa moto.
Shoga we. Kwa hata kurekodi amkurekodi.
Aha.
Kwa kweli nimekosa uono.
Sikuwa na muda huo shoga yangu.
Jamani. Sijaipata ona mimi. Kwa watu nginja nginja, ngumi wakaanza.
Ndio hivyo shoga yangu, lakini sasa
Lakini nini tena na wewe? Maana tena hujaacha. Kwa kuna mengine zaidi ya hayo ulioniambia.
Ongea kidogo. Yaani shoga yangu nashindwa hadi jinsi ya kukuambia. Yaani natamani nikwambie, sikwambie.
Shoga yangu naomba uniambie kwa sababu yani kila taarifa ambayo inahitajika kunipa kabla mimi sikuwepo naomba unipatie.
Yaani siku mbili hizi, siku mbili, yaani kabla msiba hujaisha ule una siku moja ya pili, siku ya tatu, kama siku tatu hivi. Shoga yangu. Yaani hata kukwambia naona jau shoga yangu.
Wewe shoga yangu naomba uniambie kwa sababu yani kila taarifa ambayo inahitajika kunipa kabla mimi sikuwepo naomba unipatie.
Sikwambia. Yaani shoga yangu sema wewe, mimi nakujua ni mtu wa kupaniki, yaani mambo yako yani.
Chikini sana wewe nipaniki nini?
Nipaniki nini?
Aya basi sawa shoga yangu, mimi nakwambia
Si uniambie tu. Aya, naomba uniambie kwa sababu hapa mimi nimekaa nahitaji kujua kila kitu.
shoga yangu, lakini usipaniki, naomba uje taratibu.
Yaani kila kitu nataka kujua. Naanzaje kupaniki?
Nguu, sikiliza. Haya basi, nicho nikwambie sasa, napita pita katika zile pita pita.
Aya, niambie basi shoga yangu na wewe mwe. Ah, jamani, niambie basi na wewe shoga yangu.
Nakwambia sikiliza shoga yangu. Kwani mimi naye tunaba zile siku ngapi? Sasa mimi nikawa napita pita chochoro shoga yangu. Si nikakutana na Lusamwa.
Ehe, kafanya nini huyo Lusamwa kama ulikutana naye?
Shoga yangu alinibeba juu juu kanipeleka Pagalani kanibaka.
Wewe, Lusamwa alikubaka, mbona sura yako ina furaha? Ulibakwa lini? Saa ngapi? Mbona kama una furaha? Hauna huzuni yoyote. Ulibakwa vipi?
Shoga yangu, mimi nakwambia ukweli, unaniambia nina furaha.
Wewe.
Ningekuwa na furaha nisingekwambia shoga yangu, ningekaa nalo moyoni, lakini nimekuambia shoga yangu linaniuma.
Wewe. Sasa nikuulize kitu. Hivi Lusamwa alikubeba, umeniambia alienda kukubaka. Alikubaka, alisimamisha? Alifanya vizuri kama jinsi anavyokuwa kama ni mwanaume?
Hey, yangu yule ni mwanaume. Yaani
Unasema nini? Acha ujinga wewe. Kwa nini unaniambia mimi mambo ya kijinga kama hayo?
shoga yangu, sasa tunapigana.
Yule pale ni mpenzi wangu mimi. Wewe unakuja tena.
Ah, si umeniuliza.
Nimekuuliza vipi wakati ndio umekuja kuniambia?
Umeniuliza, inabidi nikupe ukweli.
Samahani dada, samahani nakwambia.
Ah, usinikere na wewe.
Subiri kwa tena nakwambia nenda kufuata huyo Lusamwa nikamlete hapa pamoja wewe na Lusamwa anakuja niwaumize.
Nenda. Ah, mwenyewe unanipigaje shogangu wakati umeniuliza?
Wewe utakuja kuniingilia mimi kwa Lusamwa.
Una akili kweli?
Nimekuuliza umekuja kuniambia mimi nilikuwepo hapa, nilikuwepo hapa. Nilikuwepo mimi hapa. Nilikuwepo. Wewe ndio uliyeanzisha mimi kuniambia haya mambo. Uliniambia ya nini? Ulikuwa unaniambia ya nini? Na unajua kabisa mimi yule pale ni mtu ambaye nampenda.
Unajua unajua unanichekesha.
Eh?
Wewe umesema hapa hautakasirika.
Nakuchekesha na nini?
Haya, kinachokukasirisha nini?
Kwa vitu vingine nisingekasirika, lakini sio kwa Lusamwa. Mimi yule pale ni mtu wangu ambaye nimeenda, nimejibebisha, nimefanya kila kitu, lakini hajawahi nikubalia hata siku moja. Kwani wewe una shida gani?
Shogangu, ujue una kasoro labda, mimi sijui shogangu.
Nina kasoro ipi? Nina kasoro ipi?
Kwa ningesingekwambia, ungejua mimi ningekuwa na nia mbaya kwako nisingekwambia shogangu. Haya, nakupenda, nimekwambia, unanipanika, unanipiga.
Nakwambia hivi, natoka hapa.
Yaani unanipiga mimi. Hey.
Nimekwambia hivi, natoka hapa, naenda kufuata huyo Lusamwa pamoja na wewe, ndawaonesha show. Maana nyie naona mnataka kunizoea. Yaani bwana, hivi shoga yangu kweli ukaanzaje kwanza kutembea na mpenzi wangu? Na ulikuwa unajua kabisa.
Nimekwambia alinibeba sikutaka shoga.
Alikubeba vipi wakati ulikuwa umezamilia? Hii umezamilia kwa sababu hata sura yako yenyewe haionyeshi kama ulikuwa hutaki.
Haya.
Umezamilia. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, ninakuja kuwaonesha wewe na Lusamwa.
Haya.
Subiri kwanza niende afu nitarudi. Yaani naenda nitarudi naenda kumleta.
Yaani huyu naye bwanangu, bwana, unachotaka nami nataka. Yaani dada, ulipo nipo. Sina mbambamba, sina shio ndogo. Na asipoangalia huyo bwana namchukua kweupe huku anaona. Ushoga wapi? Mjini hapa. Chabule cha peke yako kaburi. Ana bahati.
Mama,
Salamu
nimekuja kusikiliza. Umeniita.
kwa kuja kunisikiliza bila salamu.
Hapana. Shikamoo.
Naam. Adela,
Bei.
nimekuita hapa na maswali kama sio matatu basi mawili.
Ndio.
Nahitaji kujua ukweli kuhusu maswali nitakayokuuliza.
Ndio.
Mwanzo sisi tulifahamu wewe na Kitasa ni kaka na dada,
Ndio.
lakini sasa hivi nasikia wewe na Kitasa ni mtu na mpenzi. Hii imekaaje kwako?
Ni kweli mimi na Kitasa ni wapenzi, ni mtu na mpenzi wake.
Kwa maana hiyo mliamua kuweka mahusiano yenu kwa siri, si ndivyo?
Hapana. Hayakuwa kwa siri. Maana mimi nilikuwa najua kabisa kama Kitasa anatoka na mdogo wake na Simpepo. Kwa hiyo hilo mimi ndio ambalo nilikuwa nalijua.
Lakini nilikuwa sina jinsi.
Lakini nilikuwa sina jinsi kwa muda ule. Kwa hiyo nilikuwa najua anachukua pesa kwa mdogo wake Simpepo anakuja kunipa kama mnavyoelewa maisha.
Na ulikuwa huna jinsi kivipi?
Yaani nilikuwa sina jinsi kaka, si unajua ni maisha, ningefanyaje kwa kipindi hicho? Kweli mimi nilikuwa ni kweli ni mpenzi wa Kitasa na nilikuwa naelewa kabisa kama Kitasa anatoka na mdogo wake na nani na Simpepo. Kwa hiyo nikiwa na shida ndio hivyo nachukua kama hela tunampigia simu, mambo yanaenda hivyo. Kwa wakati huo.
Na kwa maana hiyo ulijua kama Kitasa anatembea na mke wa Simpepo ambaye ni Sophie, si ndivyo?
Kwa kipindi hicho nilikuwa kweli kweli sijui. Ila hizi siku mbili tatu ndo nimejua kama Kitasa alikuwa anatoka na Sophie. Ila siku za nyuma hizo nilikuwa sijui chochote. Kwa mimi mwenyewe nashangaa.
Okay. Mimi yangu yalikuwa ni haya. Na umejibu vile ambavyo nilitegemea, lakini pia niseme samahani kwa usumbufu.
Hata usijali kaka Heni.
Unaweza kaenda uendelee na kazi.
Haya, asante, kazi njema.
Nawe pia.
Ehe, we baba, hebu kwanza subiri. Unaenda wapi sasa? Subiri hapo, mimi na shida na wewe.
Oh, pisha nipite.
Mimi na shida ya kuongea na wewe. Haiwezekani mbona ukawa unanizalisha mimi kwa kile kitoto kidogo. Unanizalisha mimi kwa kile kitoto kidogo. Ameshaniambia kila kitu ambacho mmekifanya. Yaani kweli umeshinda kutembea na mtu mzima kama mimi hapa, nina akili zangu timamu najielewa. Unaenda kutembea na kile kitoto tena sio kutembea nacho tu ukakibaka. Hivi kwani una shida gani? Wewe una shida gani na kuuliza?
Ina maana amekwambia.
Sio kuniambia tu, yaani kaniambia kila kitu.
Sasa kama amekwambia kila kitu, kuna haja gani ya kukutana na mimi na kuanza kubwabwaja?
Kwani wewe unajua kama mimi nakupenda eh?
Kwani mimi ni mpenzi wako?
Unahisi mimi siumii? Unahisi mimi siumii? Unahisi mimi siumii eti?
Kwani mimi nimeshakuwa mpenzi wako? Au unaleta shobo, nikishaona mtu kang'aka namna gani vipi ndo ngengengengenge. Nishaikuwa mpenzi wako?
Lakini Lusamu, hivi kwani unajua kama mimi nakupenda? Eh? Unajua kama mimi nakupenda? Kila siku nakuja, kila kitu nakufuata. Kwa hiyo gani uende ukanibisha mimi na kila kitoto? Eh? Kwa hiyo unanifanyia vitu kama hivyo lakini? Kwa hiyo gani unanifanyia vitu vya kijinga kama hivyo? Eh? Kwa hiyo gani unanizalilisha mimi kwa watu? Unajua kusema ni kunizalilisha mimi kwa kile kitoto jamani? Alafu na hiyo midudu yako unatumia si nishakukataza hiyo.
Dunia inaenda kasi. Kwa kumbe hadi wambea waga mnaumia eh? Sababu wewe unaumia kwa kipi?
Naumia kwa sababu nakupenda. Yaani nakupenda ndio maana naumia. Huwezi ukajua mimi nafikiria nini kwenye kichwa changu. Huwezi ukajua. Mimi nakupenda ndio maana nakung'ang'ania. Haiwezekani ukaona unanibisha mimi natoka na kile kitoto jamani. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Niongee mara ngapi mimi kama nakupenda?
Wewe. Tatizo lako unaongea sana. Ila sema nini? Katika siku zote tunazokutanaga baridi kibaharia. Leo kidogo kama kuna msisimko kidogo hivi.
Nashukuru kama umelitambua hili. Yaani nashukuru sana kama umelitambua.
Sasa sikia. Nimekwambiaje? Hilo swala ndalifanyia kazi. Lakini sasa kazi yangu mimi, ukishika mimba hiyo ni yako.
Sawa, nimekubaliana na wewe. Haina shida.
Kama ukipata mtoto utamuita Ivani Elena, sio Ivani Lusamwa. Hizo sio shida zangu. Mimi kazi yangu mimi ni kugawa tu.
Mimi nimeshakuelewa. Mimi kikubwa tu nahitaji unipe tu timizo langu basi.
Nimekuelewa. Ila ngoja kwanza nimalize madudu yangu kichwani, nakutafuta.
Bye. Tena akiingia kwenye anga zangu, mimba mtabeba na mtoto atalea. Labda anijui vizuri.
Imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya Simpepo au ya Kitasa? Maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumu?